منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أم اتخذوا من دون الله شفعاء؟ قل لو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
وكل بدعة ضلالة ونعوذ بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون. تعلمون إيه؟ من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. Tabu hapa sawa, hiyo kai haya ndio mmegoma kuja na meza kubwa eh? Tutakaa hivi, hii hapa noma. Tukiendelea na darasa yetu jana tuliishia qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil. Maneno yote yalikuwepo hapo eh? Waambie ya qaumi, enyi jamaa zangu, enyi kaumi yangu, i'malu ala makanatikum, fanyeni juu ya hali yenu na mipango yenu na njia zenu na hali zenu zote. Inni amilun, hakika ya mimi nafanya juu ya hali zangu vile vile. Tukaeleza hapo eh? Basi fasaufa taalamuna man, punde kidogo tu mtamjua yule ambaye yatihi, inamjia yeye adhabu yukhzihi, adhabu yenye kumfedhehesha, wayahillu alaihi, na itamshukia yeye adhabu muqimun, adhabu yenye kuendelea isiyokoma. Mtamjua hivi sasa hivi tu nani yule ambaye itamjia yeye adhabu khizyi, manake adhabu yukhzihi, adhabu yenye kumfedhehi na kumkhizaya. Wayahillu alaihi, na itamshukia yeye adhabu muqimun, adhabu yenye kuendelea isiyokoma. Adhabu zingapi hizo? Mbili. Kuna adhabu yukhzihi Na adhabu muqim. Ni ipi adhabu yukhzihi na ipi adhabu muqimun? Adhabu yukhzihi au adhabu khizi ni hizi adhabu wanazozipata wanaomuasi na kumkufuru na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hapa hali ya dunia, maishani ya. Ukimuasi Mungu leo umekaa huku, huyu bwana hapa nyuma yako, kaa huku huku, wewe unageuka nyuma, kaa huku huku, kaa huku huku, siku moja kaa huku, mambo mengine hamwezi kujua watu, si wenyewe mtuachie. Kaa pale pale unapokaaga kila siku, mbele ya huyo bwana takbiri. Unafikiri mimi sioni? Naona vizuri. Tumeelewana eh? Adhabu ile ambayo wanaipata uswat waliomuasi Mwenyezi Mungu, waliomkufuru na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani, adhabu zile ndio zinaitwa adhabu khizi, adhabu zenye kufedhehi, kudhalilisha. Kisha kuna adhabu muqimun, ni adhabu ya akhera. Sasa sharudi kwa Mwenyezi Mungu kule kuna adhabu muqimun, adhabu isiyokoma moja kwa moja, khalidina fiha abada, khalidina fiha, adhabu mbaya. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lilyusra. Hiyo ndio jawabu katika sika. Fadhakkir in nafa'ati dhikra, jawabu jawabu sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra, alladhi yasla an-nara thumma la yamutu fiha wala yahya. Mtu ataingia motoni, huko motoni la yamutu, hafi, wala yahya, wala hawi hai. Hiyo ndo adhabu muqim. Mtu wa motoni hafi wala hawi hai. Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu hii. Nini maana ya kutokufa? Ni kwamba kila anapokaribia kufa Mungu humhoi tena, anaungua mpaka mateso yanafikia hadi ya juu kabisa, kinachofuata hapo ni kufa. Basi Mwenyezi Mungu anamhoi tena. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghaira liyadhuqu al'adhaba. Mungu anasema watu wa motoni watakuwa hivyo, kila zitakavyowiva ngozi zao kwa moto, basi Mungu anasema tunawabadilisha wao ngozi nyingine, anakuja mpya. Liyadhuqu, Mungu anasema ili wapate kuonja adhabu. Sasa hii adhabu sio nzuri ya kwamba mtu unajasiri kwamba mimi naiweza. Siseme adhabu hiyo nafanyaje, haiwezekani shekhe. Adhabu, raha ya kuadhibiwa ifike pahala ufe basi, lakini fanya hufi. Ndio Waswahili kutokana na neno hili wana mithali yao, kufa ufi, cha moto utakiona. Ndo la yamutu fiha wala yahya, kufa ufi, lakini cha moto.
Hiyo ndio adhabu muqim. Adhabu hizi za ulimwenguni, ukimuasi Mwenyezi Mungu, ukimkufuru Mwenyezi Mungu anavuruga vuruga mambo. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Aya hii nyingine Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye yushaqiqi rasula, anayaona haya aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mazito, hayafai, hayawezekani, kama wanavyosema watu, Uislamu mgumu bwana. Sasa mwenye kuuona Uislamu mgumu, min ba'di ma tabayyana lahu huda, baada ya kuwa kisha bainikiwa na uongofu kwa kusikia kwa wanachuoni na waalimu na madarasani kama hivi, na baada ya hapo na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, wayattabi ghaira sabili lmu'minin, na akafuata njia ambayo sio ya waumini. Huyu mtu huyu mwenye kuona Uislamu mzito na akajichagulia yeye maisha, tunamfanyaje? Nuwallihi ma tawalla, tunamuelekeza huko huko alipoelekea hapa duniani. Ukiona Uislamu mgumu, mimi nitaishi kivyangu vyangu, lugha hiyo, nitaishi kivyangu vyangu, basi Mungu anasema mtu huyo nuwallihi ma tawalla, tutamuendelea kumuelekeza huko alipoelekea yeye, wala hatuna mashaka naye. Kwa lugha nyingine, tunamwachia mambo yake apange mwenyewe, afanye mwenyewe. Tunaondoa mkono wetu wa baraka katika mambo yake, tunaondosha jicho letu la hifadhi katika mambo yake, tunaondosha mkono wetu wa, umeelewa? Manake sawa sawa na mtu akwambie baba yako unisikilize, afanya utakavyo. Nzuri hiyo. Baba akamwambia mwane, yani akamwambia mtoto wake, kama hutaki kufuata ninavyokuamrisha na ninavyokuelekeza mimi babako, basi fanya uwe upendavyo. Baba akasema hivyo, au shekhe au mlezi. Huyu mtu atakuwa na maisha mazuri? Tunasema ndio mtu aliokosa nini? Aliokosa radhi za wazee wake. Ipo kukosa radhi ya mzee, ipo jamani, ipo. Kuna watu wengi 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 maisha yao yamekuwa mkoto mkoto kwa sababu ya wazee wao. Tunafika chini kidogo kabla Mwenyezi Mungu. Hawa wazee hawa chunga sana, wala taqul lahuma uff wasahibuhuma fi dunya, na sahibiana na wazee wako hapa duniani kwa wema. Basi hata kama wakiwa sio Waislamu, maadamu ni wazee wako, watendee wema. Usikubali hata siku moja mzee akakuachia mambo yako, japokuwa kuna kuwa mbali sana mzee kufikia kumlaani mtoto wake, lakini inapofika sasa umekwisha brother. Huna dua itakayokufaa, huna ndumba itakayokuokoa, umekwisha. Tumeelewana? Sasa huyo ni mzazi tu. Mzazi ana nafasi kubwa hivyo. Kwa nini ana nafasi hiyo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa hii. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Sawa, Mola wako kisha hukumu hapana wa kuabudiwa ila yeye, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Wabil walidaini, wabil Waislamu au sio Waislamu, ili mradi wabil.
Fa imma yablughanna indaka ahaduhuma al-kibara fala tanharhuma au kilahuma, au kilahuma. Ndio maana napenda mtu akae pale pale anapotaka. Anasema akifikia mmoja wao utu uzima au wote wawili wakafikia utu uzima, na wewe uko hai na wao wako hai, basi usiwakemee, usiwakimwe, maskini. Yani ndo wakumbatie sana pale, ukiona washakuwa watu wazima pale ndo wasogeze sana. Haya masuala ya kwamba umefika wakati mzee anatolewa katika nyumba anapelekwa katika nyumba ya kulelewa wazee, hiyo kuna vitu viwili kwa uoni wangu mimi, lakini kwa uoni wangu mimi nilivyoelewa, kila mmoja ana mafuhumu yake. Mafuhumu yangu mimi wazee kuwatengezea nyumba za wazee, kwa mafuhumu yangu mimi nilivyoelewa, mnanielewa hapo? Nilivyoelewa naona sio sawa sawa. Au mtoto yatima kumwekea senta na mayatima wenziwe, tukamtoa katika majumba yetu naenda katika kituo cha watoto, pia kwa mtizamo wangu mimi siwalazimishi, pia naona sio sawa, na tutabishana kweli kweli. Sikubali kilaini, uje vizuri. Mtoto yatima mimi nachotaka uwe naye nyumbani, ale unachokula wewe, ashirikiane na watoto wako, ndio nilivyoelewa mimi. Na mzee, maadamu mimi wakati mtoto mchanga namkojolea na kumnyia kichanga katika kinini kiganja chake na kumuharibia vitu vyake, maana tumeharibu vitu vya wazee wetu kweli kweli. Leo mimi mtoto wangu mdogo kachukua simu ya mama yake kaitia katika pipa la maji, na simu yenyewe kanunua juzi tu 800,000. Lakini kwa namtizama atamfanyaje? Kabaki kuniambia unaona mwanao anavyonivunjia simu. Mimi naangalia mwisho nini baada ya kusema mwanangu kamharibia simu yake. Na imekufa simu leo hii. Lakini muona mama kamvumilia nani? Hakumtoa. Jana hapa baada ya swala Ijumaa tunamaliza, tumetokea tukio kule, mtoto mmoja kiutoto, watoto tu na maelezo haya, maskini mtoto kaiba viatu, hana njia, akakamatwa akapigwa sana. Nikapata bahati nikaongea na mamake, mamake ananiambia nisaidie mama, hakuna mbie muue, saidie ustazi. Nikamwambia nitamsaidia na atarudi nyumbani. Jana wazazi walituvumilia hivi, hawakutupeleka katika nyumba za kulelea watoto. Leo hii washakuwa watu wazima, tunawapeleka katika nyumba za kulelea wazee.
Inna lillahi wa inna
Ndo usomi huo, ndo usasa manake. Nasoma huo. Mzee anatolewa ndani ya nyumba na godoro lake, anaenda kunya na wazee wenzio, wanatokea watu wengine, na kweli kule analelewa vizuri, anatizamwa, anafanyaje? Hapana. Pamoja na hayo, hapana. Niyatul mu'min khairun. Huyu kaondosha makero, niko bize mzee atanisumbua, mzee huyu ana tabu. Ndio chanzo cha kutolewa huyo mtoto mzee. Na wallahi wazee wakiwa watu wazima wanakuwa na tabu, ndio imeumbwa hivyo. Anakuwa na tabu tu. Sometimes anakukorofisha kuone utasema nini. Wazee wetu na wazee wao pia walikuwa hivyo, anakufanyia vita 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 uzee wake wewe, kisha wewe ukuje ndio umekwenda na maji. Mwenyezi Mungu atutengeneze. Huyo ni mzazi na mtoto. Je, Mwenyezi Mungu na mtu aliyomuumba hali inakuwaje? Ndio waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Hapa duniani nuwallihi, tunamuelekeza alipoelekea. Kama Kigogo ngoma Kigogo, kama pwani ndio anasema bwana mimi mambo yangu hayendi. Ukoje mahusiano yako wewe na Mungu? Al-Imam Al-Alusi anasema Mahusiano baina ya mtu na Mola wake ni haya mahusiano anayoyaridhia Mungu au mahusiano asiyoyaridhia Mungu. Mahusiano wako wewe na Mwenyezi Mungu yakoje? Kisha ndio uyatizame mambo yako. Usiyatizame mambo yako kwanza kabla ya kutizama unahusiana vipi na Mungu. Lakini wayafu an kathir, pamoja na hivyo Mungu bado ana huruma, yeye ni afuu, anatusamehe mengi sana. Ma asabatkum min musiba fabima kasabat aidikum wa yafu an kathir. Hapa ndo tunapopona pona. Anasema mabaya yanayowafika, maradhi, kuvunjikiwa mambo yenu, kufukuzwa makazi, kukimbiwa na mke au kukimbiwa na mume, maana yuko huku na huku, watoto hawakusikilizi, huna mvuto mbele za watu, hayo yote anasema fabima kasabat, kwa sababu ya chumo za mikono yenu. Lakini pamoja na hayo, wayafu an, anapotezea mengi sana. Ndo wayafu tena, hii fi'lu mudhari wayafu, na anaendelea kuwapotezea mengi. Laiti angekuwa anapatiliza kila kitu hapa, pangekuwa mpoto mpoto hapa, tusingekuwa tunakaa kama hivi. Timua timua yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atutengeneze. Sasa hiyo ndio inaitwa adhabul khizi. Haya matuta matuta ya hapa duniani ndio adhabul khizi. Siku ya Kiyama kuna adhabu muqimun, haiondoki, adhabu yenye kuendelea. Wallahi Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu zote mbili. Tunaendelea. Anzalna alaika alkitaba, hakika sisi tumekuteremshia kitabu linnasi, uwafikishie watu bilhaqi, ili kuwabainishia haki. Ba usababia bilhaqi, ili upate kuwabainishia watu haki. Kuna haki na batili, Mwenyezi Mungu kazibainisha hizo, umeelewa? Kwa hiyo bilhaqi kabainisha zote mbili, kishabainisha haki na kishabainisha batili. Kwa hiyo tumeteremshiwa Qur'ani kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallama ili tubainishiwe haki na batili. Hii ni haki, hii ni nini? Ni batili. Tubainishiwe haki na dhanna. Haki yani hakika na kinyume chake. Kuna mambo ni ya hakika hayo, na kuna mambo dhanniyun wa hamiyun, mambo sio. Tunachotakiwa sisi tufuate yale mambo ya haki. Tumeelewana? Mambo ya haki, tuache yale mambo ya dhanna dhanna. Iyyakum wadhann, acheni mambo ya nadhani nadhani katika maisha yenu. Maana nini? Acheni mambo ambayo Mungu kawaambia haya achaneni nayo, hakuwaelekeza. Zile ndio dhanna. Tunaanzia mbali, tunaanzia tangu kwenye ukweli. Penda zaidi kusema ukweli, acha kabisa kusema uongo. Ndio haki inaanzia huko. Maisha yako wewe yatawaliwe na ukweli tupu, uongo uepuke. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuulizwa, ayakunu almu'minu jabanan, je, muumini anaweza akawa muoga? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema naam, inawezekana akawa muoga muumini. Ayakunu almu'minu bakhilan, inawezekana muumini akawa bakhili? Tabia mbaya hizo, zote hizo ndio bakhili zenyewe.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, inawezekana. Ayasriqul mu'minu, akaulizwa muumini anaweza kuwa mwivi? Akasema kad yakunu almu'minu sariqan, inawezekana sometimes muumini akawa mwizi, ikaja kuja kubwa kuliko. Ayazni almu'minu, muumini anaweza kuzini? Sema inawezekana muumini akazini, ndiyo. Sasa yule muulizaji akamwambia ayakunu almu'minu kadhaban au kadhiban, muumini anaweza kuwa muongo? Sallallahu alaihi wasallam faqala la, sema haiwezekani kabisa. Hivyo vingine vyote hivyo vinawezekana, lakini uongo, muumini hawezi kuwa muongo. Yaani mtu ambaye kajawa na imani kamwe hasemi uongo, yeye anasema kweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mmemcha Mungu. Mungu mwenyewe anasema maneno hayo sasa. Enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, mcheni Mungu kisawasawa na iwani au kuweni pamoja na wakweli. Litubayina linnasi, inna anzalna ilayka alkitaba linnasi bilhaqi. Sawa, ili mradi unaanzia hapo kwenye ukweli, ndio unakwenda kwenye nini? Kwenye haki. Wewe ujipime kipimo chako, je, upo kwenye haki au upo katika batili? Ni ukweli wako. Ukweli unaongea na watu maneno gani? Nadhani hapa kama darasa leo itakaa sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alisema taharru sidqa, taharru wa in ra'aytum fihi alhalaka lianna fihi najata. Kusudieni ukweli, kusudieni hata kama mtaona kwa ukweli huu hapa kuna maangamizi, maangamivu, kuna maumivu kwa kusema ukweli, umeelewa? Au kwa kufanya kweli, hata kama mtaona yatakayotokea baada ya kusema au kufanya ukweli ni kuangamia au kuangamiza, wewe sema ukweli. Akamaliza mwenyewe akasema lianna fihi najata, kwa sababu katika huo ukweli ndio kuna kuokoka. Wewe unaweza kuona nikisema hivi nitaangamia, wacha niongope, kumbe ndio unaangamia. Mswalini Mtume Muhammad. Haya ndio maisha ndugu zanguni tunaotakiwa sisi kuishi, yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maisha hayo, uongo hamna. Muumini sumu yake kubwa ni kuongopa, aongope. Inawezekana kweli niseme ukweli ilhali naona kuna maangamivu ndio nitaokoka. Nitakupeni visa viwili. Kisa kimoja alinihadithia babangu mzazi Ustadh Al-Hadi bin Umar wa Pongwa Kawambwa, wakati ndio nasoma mdogo mdogo ananisomesha. Ilikuwa hataki kabisa mambo ya uongo kwangu mimi na yule marehemu mdogo wangu. Na ukithubutu kuukaribia uongo, adhabu yake kubwa, sio kuongopa. Ukithubutu kuukaribia uongo, babangu yuko hivyo, adhabu yake kubwa sana. Na alikuwa kila siku anatufanyia practice hawa watoto wa kweli waongo. Nakumbuka siku moja ndio kanifundisha kuswali, nishajua kuswali kutoka takbiratul ihram mpaka salamu na swala zote, Na akawa ananisimamia ni swali. Wakati mwingine ananiswalisha ovyo ovyo tu. Akirudi swali wewe, swali, swali. Sisi tunashindwa na watoto wetu kufanya mambo yale. Basi siku moja alirudi mida kama hii, mida baada ya alasiri kabla ya magharibi, baada ya alasiri kabla ya magharibi, kabla hajashuka kwenye gari, alikuwa babangu driver taxi alafu mwalimu. Kwa hiyo kufungua mlango tu, mimi niko pale nimesimama nataka nimwamkie. Swali la kwanza kaniuliza, ushaswali magharibi? Nimekwambia ni muda kama ni baina ya alasiri na hivi hivi. Watu tumetoka kuswali alasiri, na msikiti nilojifundishia mimi kuswali ni ule msikiti wa Kionga, unaitwa siku hizi Masjidul Al-Haq, siku hizi unaitwa hivyo ule pale mzuri sasa umejengwa. Ule msikiti ule umejengwa 1933. Watoto wengi wa Magomeni ndio wa kule tumejifundishia kuswali ule, sio leo hiyo. Kwa hiyo nishatoka kuswali alasiri kule, nimekaa barazani, chuma kimeingia. Swali lake la kwanza, umeswali magharibi? Mimi basi sikulizingatia lile swali, umeswali magharibi? Nikajibu ndio. Bwana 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 bwana, kazi yake naikumbuka mpaka leo. Kazi ilikuwa kubwa sana. Nini magharibi ya wapi? Mle ndani hakukulika, manake Allah, Mungu ampe umri mrefu. Katesti uongo na ukweli. Namwambia bwana, sikulisikiliza vizuri. Kwa nini usinisikilize vizuri? Magharibi ya wapi wewe umeswali sasa? Ah, nikapigwa bwana. Nikapigwa. Na mzee alikuwa akikupiga lazima akulaze juu ya meza kama hivi. Alikuwa na inzerani yake juu ya meza. Unalala, unachukua mbaka. Akanichapa. Basi alinihadithia kuhusiana na ukweli unavyookoa. Tuko hapo eh? Kuhusiana na ukweli, na nyie chukueni. Na yeye anasema kahadithiwa kutokana na waliomlea. Anasema siku moja kuna bwana mmoja alikuwa anafukuzwa na watu wabaya, kama ni majambazi au vibaka au wanamtimua. Bwana yule anawakimbia wale watu mbio za ajabu. Katika kona kona zake akatokea kona moja akamkuta mzee amekaa anasuka majamvi na makuti. Hichi kisa nimekipokea kutoka kwa nani? Sio hadithi ya Mtume jamaa eh? Lakini mtakuja mani rawi Ustadhu Al-Hadi, lakini kimenisaidia mimi. Kamkuta mzee yule akisuka nini? Makuti yake, wazee wa kizamani, makuti mnajua viunga vile. Yule kijana kufika pale kishachoka na maskini njia tena hazijui, akamwona mzee, shikamoo baba. Marhaba, vipi mbona mbio? Nafukuzwa na akina nani? Sijui majambazi watu. Nikamwambia sasa nifanyeje? Nisaidie mzee wangu. Akaitizama nyumba yake, kibanda tu yule mzee, nyumba yenye nini? Chambavu za mbwa, nyumba ya miti. Nikusaidie? Haya, akafunua jamvi moja na makuta, ameingia hapo, we ingia hapa. Akaingia akamwekea viunga vile, anaendelea mzee. Chuma kiko chini ya majamvi bana. Punde sipunde wale bwana wamefika na mikwaju yao na mapanga yao. Kwanza wamefika, hamna mtu. Kisha wakarudi, mzee, hali yako mzee? Salama. Kapita, hawana hata shikamoo watu wao. Kapita mtu hapa? Kaambia kapita. Umemwona mtu hapa kapita? Nimemuona. Kenda wapi? Huyo hapa chini ya majamvi. Sasa wewe ndio uko chini ya majamvi, unakuwaje? Wewe mzee vipi wewe? Si mtu tunamtafuta tunataka tumuue, anaweza kukaa chini ya majamvi? Nakwambieni yuko chini ya majamvi. Wewe mzee umechanganyikiwa, umepagawa wewe mzee chini. Wao wanamtafuta mbele kwa mbele. Yule bwana pale anakaribia kuzimia kama sio kutoka roho. Babangu ananihadithia kisa hicho. Mmenielewa?
Babu akainuka, alafu akatizama, hawapo. Kaenda huku hawapo, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, kapita kote hawapo. Akarudi akamwambia, wewe toka toka. Yule bwana akatoka suruali nusu mlingoti kwa kujaa choo kikubwa. Akaambia sasa babu, vipi mbona huyu? Akaambia wewe sio mjinga wewe, hiyo ndio ilokuokoa. Mimi ningewaambia sijakuona na hakuna njia ila hii, ungeonekana. Sababu kwanza timua timua ingenianza mimi, mapanga yale yangenianza mimi, na hii nyumba yenyewe ingevunjwa hapa, pangepigwa mateke, ungeonekana. Lakini kwa kusema upo hapa na sehemu yenyewe hii haisulihi kujificha na utakiwa kutolewa roho, ndio ilokuokoa baba. Shika njia, rudi huku sasa, wala umekwenda huku sawa eh? Hii kanipa babangu, na nimetesti katika sehemu nyingi sana. Sawa sawa. Mimi hata nikikutana na traffic njiani, anachoniuliza anajibu kile kile, mpaka matrafiki wote rafiki zangu, si babaishi wala chochote. Siku moja akanikamata mmoja, kisa changu mimi sasa. Nimetoka nyumbani nimesahau kufunga, ndio nini inaitwa mkanda Kule Kenya sasa ni za mshipi. Na njaa kaniona, na nimevaa suruali na shati la kawaida, kisha kofia nimeitupa huko nyuma yake. Eh bwana, vipi? Poa. Nimejibu hivi, poa. Unalijua kosa lako? Nalijua. Umeona eh? Nini kosa lako? Funga mkanda. Nishammaliza. Sasa kakosea mipango ana ananiuliza mimi, sasa nikufanyeje? Nikamwambia nipe hela tu. Karudi nyuma kidogo. Akaambia mzee, inaonekana huko unapokutoka sio pazuri. Nikamwambia na ninapokwenda pia sio pazuri, lakini wewe haikuhusu. Basi bwana, nenda bwana. Hapo petrol station nikaondoka nacheka, nikasema ukweli bwana. Sasa punde siku moja akakaa pale kaniona naingia natoka naingia, akamuuliza Idi Baka, bwana huyu jamaa anaingia, ambaye huyu ndio imamu wetu. Ah, huyu rafiki yangu kweli kweli. Juzi wamenikamata tena, anaendesha gari kijana wangu yule yupo sasa, kabla lakini sio yeye alonisimamisha, akanisimamisha mwingine hapo kidogo aliwatisha. Alipokuja yule nikamwambia, wewe mara mwisho kufa ulikufa lini wewe? Yule akamwambia, bwana mwache huyu bwana. Hakutaka kuuliza, maana ile nimemuuliza wewe mara mwisho umekufa lini, na huku bosi wake anamwambia mwache. Siku ya tatu nimekaa hapo naona umekuja. Anambia bwana huyu kijana tangu siku ile anaumwa kichwa. Nikamwambia nikishike nikampiga Yasini, Yasini. Wewe ni wa kweli nyinyi. Kisa cha pili. Kisa cha pili. Sayyid Abdul Qadir Jailani qaddasa Allahu sirrahu al-aziz wa afada alaina wa ala sa'iri muridina khairahu wa barrahu wa madadahu amina ya rabbal alamin. Sayyid Abdul Qadir Jailani katika watu wakubwa minal mu'minina rijal. Kalelewa na mamake. Kalelewa na nani? Mamake. Wakati anampeleka kusoma Iraq, anamsend yani, anamuelekeza aende kusoma mji kutoka mji kwenda mji mwingine. Baada ya kumfungia mikate, kumpa vipesa kidogo, mwisho alimwambia, wasia wangu kwako, tafadhali mwanangu, usiwe muongo. Jitahidi katika kila hali kuwa mkweli, kuwa mkweli, yani kuwa mtu wa haki, ndio maana yake. Sawa baba? Sawa. Nenda. Kaanza safari. Katika msafara kama inavyojulikana, yeye mdogo lakini alisafiri na watu wazima, wafanya biashara, Watu wenye haja zao tofauti katika mji aliokuwa akielekea. Kuna wengine wakienda kufanya ziara tu. Safari umeondoka mbele huko, msafara ukakutana na quta'u tariqi. Quta'u tariqi ni majambazi wale wanaweka road block kama wale mkuta Firauni. Nafikiri wameanza sasa hivi wale. Wameanza tangu zamani, hata enzi za Firauni. Unajua Firauni yule baadaye akawa Mungu yule. Yule asili yake yule alikuwa mfanya biashara za matikiti, anatoka Palestina anakuja kuuza Misri matikiti tu hayo. Njiani akakutana na kutau tariki, wakamkaba, akafilisika, ikawa hakuna biashara nyingine. Unajua biashara aliyofanya ya pili, akawa anauza sanda. Watu wakienda kuzika kule wanazika na majuba yao na masuti. Hiyo watu wakiondoka, anafumua yale, anatoa maiti, anachukua zile nguo anaenda kuuza. Pia akakamatwa, akaja na staili sasa kuwa yeye ndio pale pale makaburini pale. Ni kwamba kila mtu atakayekuja kuzika lazima atoe hela kama mwenye mkuu. Hatuna haja kwenda huko eh? Si mnazika na hela. Basi Said Abdul Qadir Jailani mdogo, msafara ule ukakamatwa, majambazi wale piga piga watu, sachi watu, nyang'anya. Lakini kabla hujafanya chochote unaulizwa una bei gani? Una bei? Mtu anasema oh, mimi nina 3,000 tu. Akipigwa ngumi, akipigwa kabali, akipekuliwa anakutana na 30,000. Wewe umesema una 3,000, mbona 30? Kaa kule. Ananyang'anya 30 na ngumi. Mwingine hivyo hivyo, watu wazima wote hawakusema kweli. Una bei gani? Ah, mimi na 5,000 tu. Kumbe ana 500,000. Msafara umekuja mpaka kwa kile kitoto maskini. Wewe nani hapa? Mimi naitwa fulani. Na wewe una bei gani wewe mtoto? Akasema zile zile alizokuwa nazo. Na dirham kadhaa. Walipomsachi wakazikuta zile zile. Akaambia sio dirham tu, pia nina mikate kadhaa na vitabu kadhaa. Lakini jambazi ndio jambazi tena. Wakachukua hela zake, wakachukua vitabu vyake, wakachukua mikate yake. Kumbe hawa walikuwa wana mkubwa wao ndio wanaowatuma. Wakishaiba huku na kukaba watu, lazima wapeleke mizigo na waripoti kwa bosi. Wakawapeleka wale wote na akiwemo Said Abdul Qadir ndani. Umeelewa? Kufika kule pamoja na yote wale mzee yule, hiki kitoto chenyewe cha nini ambaye kilikuwepo katika msafara, lakini hichi kitoto kizuri sana hichi. Hichi akikusema uongo hichi. Tumemkuta na dirhamu zile zile alizosema, tofauti na wazee wengine hapo. Yule bwana mkubwa akamwambia, wewe kwa nini ukuongopa? Akasema mimi sikuongopa kwa sababu mama yangu kaniambia nisiwe muongo. Mama yangu kaniambia nisiwe muongo. Faksha'arra jildu qati'i tariqi al-akbar, akasisimka yule mzee jambazi, kaanguka. Unasemaje? Mama kaniambia nisiwe muongo. Anarudia lile lile. Ilikuwa kazi kubwa, ilimuumiza yule mzee, ikawa ndio sababu ya hawa wote kurudishiwa mali zao, na yeye ajione bwege. Mtoto mdogo amesimamia haki, yeye mtu mzima anavunja haki. Akawasamehe wale, na ikawa ndiyo sababu ya yeye na wale majambazi wadogo wadogo wote waache tena ujambazi, warudi katika haki, wakawa watu wema. Mswalini Mtume Muhammad. Maelekezo ya nani? Mtume Muhammad anasema taharru sidqa wa in ra'aytum anna fihi alhalaka fa inna fihi najata. Ukusudieni ukweli hata kama mnaona ndani ya ukweli kuna nini? Kuangamia, kwa sababu humo humo ndo kwenye na ukweli una daraja zake, hiyo haki. Watu wengi tukizungumza ukweli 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 ukweli, akili yao inaishia katika sidqul lisani, kusema maneno tu. La, ukweli una daraja sita, na mtu mwenye kukamilisha daraja zote sita ndo anaitwa siddiq. Anaitwa siddiq. Daraja ngapi?
Waman yuti llaha war rasula faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minal alafu washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sisi tunasema ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim siratal ladhina ihdina siratal mustaqim. Tunamuomba Mungu mara 17 kila siku, ihdina siratal mustaqima, ya Rabbi tuongoze njia iliyonyooka, tuongoze njia. Cha ajabu, siratal ladhina, njia ya wale ambao, badala ya kusema njia yako. Hiyo njia kumbe sio ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, ya watu Mungu ndo amewaneemesha. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha, ndo njia yao, ndo siratal mustaqim, njia iliyonyooka. Ni wakina nani hawa wenye njia hii? Mungu anawataja katika aya nyingine, waman yutii llaha war rasul, mwenye kumtii Mungu na mtume wake, faulaika, hao ma'alladhina, atakuwa pamoja na wale ambao an'ama Allahu alaihim, Mungu amewaneemesha, minan nabiyina, mitume, daraja ya kwanza. Ya pili wasiddiqina, wale watu waliokamilisha nguzo sita au daraja sita za ukweli. Unazijua? Ukweli sio ulimi. Kwanza ukweli wa nia. Ukweli wa nini? Nia. Nia yako iwe kweli. Na hapa ndo unapojengwa msingi unaitwa ikhlas. Uwe na ikhlas. Maana yake yoyote, chochote unachokifanya ni kwa ajili ya nani? Allahu jalla jalalu. Mmoja awashe taa hizi, kiza kinaingia. Sawa. Tumeelewana? Sidqu nia. Ukweli wa nini? Wa nia. Nia yako iwe ya ukweli. Na hapo ndo kwenye kazi ya watu wana sura nyingine lakini wana nia nyingine. Hapana, uwe na sidqu nia. Wewe unasema rafiki yangu mimi Walidi, mimi nakupenda sana, nia yako hata kama usiposema, nipende kwa moyo na mimi nikupende wewe. Kwa nini? Unaingia humu msikitini humu lillahi, sio unaingia msikitini kwa mambo mengine, harusi, Ramadhani, lillahi, sidqu nia. Mnanitizama vizuri hapo. Cha pili ndio sidqul azm, azma, ukweli wa azma, maazimio, ukweli wa yale maazimio. Tofauti ya nia na azma ni nini? Azma inatangulia kabla ya nia. Mathalani, unatoka nyumbani unakuja msikitini, pale umeazimia. Umefanyaje? Kabla hujafika msikitini kinaweza kikatokea kitu chochote kikakuondoa nje ya kule, ukajikuta umekwenda pengine makuzi. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo pale unapotoka nyumbani kuja msikitini, pale nia bado, pale ile nini? Ni azma. Ile ni azma. Eh bwana, vipi? Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Nimeazimia kwenda msikitini. Kwa hiyo njiani hapa kote mpaka sasa uswadikishe azma yako, isishindwe na chochote kitakachotokea hapa katikati. Azma yako ni kuja msikitini, iwe ni msikitini, usijikute tena ghafla uko sokoni, ghafla uko wapi. Sawa sawa. Hiyo azma ya ngapi hiyo? Daraja ya ngapi? Ya pili. Alafu ya tatu ndio sidqul lisan, ulimi wako. Usidare ulimi huu isipokuwa neno la ukweli. Kamwe chunga ulimi huu kutamka yasiyokuwa ya kweli, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja mmoja katika maswahaba zake alimwambia maneno mengi sana. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akautoa ulimi wake akamwambia, kufa alaika hadha, uzuie ulimi wako, zuie. Yule bwana sahaba akasema, inawezekana kwani sisi Tukapatilizwa kutokana na sumu za ndimi zetu. Akasema wewe vipi bwana? Wengi watakaoingia motoni ni kwa sababu ya ulimi wao na tupu zao. Ulimi, watu wengi wataingia motoni kwa sababu ya ulimi na tupu. Meshindwa ulimi, mwapeleka wanakotaka wao. Na hatari ya kule, ulimi hautoweza mbele ya Mwenyezi Mungu tena kuongopa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anauzuia ule sababu. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Mwenyezi Mungu anasema kitu cha kwanza anautia shalali, anautia uzito ulimi, huwezi tena kusema, ndio itasema watukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, na miguu, pua itasema. Sasa hivi unaitia barakoa, itasema, sikio litasema, kila kiungo cha mwanadamu kitasema. Ulimi siku ile unakaa. Na ndio maana kuna hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila alfajiri unapoamka asubuhi, viungo vyote vinaugeukia ulimi. Eh bwana, kumekucha, tafadhali ndugu yetu, kuna moto. Bwana ulimi, kuna moto, tuchunge kwa Mwenyezi Mungu kaka. Masaa 24 mengine yanaanza, wewe usikii, lakini kidole, goti lako, paja, mguu, kichwa, macho, kila kiungo chako vyote vinakutana pamoja, vinaambia bwana ulimi kuchakusha, kimbele mbele bwana. Na wewe unaonaje ulimi unataka kazi kuzuia? Kwa hiyo daraja ya tatu, sidqul lisan, sidqu. Na watu wengi wanaona ndio ukweli unaishia hapo. Inayofuata sidqu fi wafail ahdi wal azm, ukweli. Hiyo ya ngapi sasa? Ya nne. Ukweli katika kusimamia ahadi na azma. Ahadi na ukweli wa hapo, kusimamia ahadi. Ayatul munafiqi idha hadatha wa idha tumina wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Ahadi. Watu wengi sasa hivi jambo la ahadi wanasema ni la kizungu. Ukiaidiana na mtu saa 2 akaja saa 2 kasoro au saa 2 kamili, saa jamaa ana ahadi za kizungu. Wewe huyo ana ahadi za Kiislamu, ana ahadi za Qur'ani. Na watu wote sasa hivi wameingia katika matatizo kwa sababu ya hilo ahadi, wanakiana. Yaani haoni tatizo kwamba nimeaidiana na mtu akaipa njia haki zake, na kama mji kama wa Dar es Salaam, mji wa foleni foleni, akaondoka mapema ili ile saa 2 waliokutana, waliopanga kukutana Kichangani wakutane sawa sawa. Kisha kuna asidqu, ukweli, fi tahqiqi makamati dini, katika kuhakikisha makamu za dini. Makamu za dini, makamu za dini nini? Alkhawfu warajau walikhlas wa vitu vingi, muda haututoshi, tutakuja kuvieleza, lakini ili mradi inshallah hata kesho tutamalizia hiyo moja iliyobaki na kuonyesha kwamba wewe unatakiwa usimamie misingi yako ala alhaqi, na kuna faida nyingi sana. Leo dunia imeharibika, imekuwa mbaya kwa sababu watu wameacha misingi ya nini? Ya haki. Ndio hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalna alayka alkitaba linnasi lilhaqi faman ihtada, mwenye kuongoka kwa kupitia kitabu hiki, mwenye kuongoka kupitia kitabu hiki, falinafsihi, ni kwa ajili ya manufaa ya nafsi yake. Ukiongoka ni kwa ajili yako mwenyewe. Wa man dhalla, na mwenye kupotea akaacha miongozo ya kitabu hiki, fa innama yadhillu alayhi, hakika mambo yalivyo mtu Huyo anapotea kwa hasara ya nafsi yake. Mwenye kuongoka fali nafsi, kwa ajili ya manufaa na faida za nafsi yake. Wa man yadhillu, na yule ambaye atafanyaje? Atapotea. Fa innama yadhillu alaiha wama anta alaihim biwakili, na hukuwa wewe, umeelewa, ni mlinzi kwao. Yani wewe hukuwa mlinzi kwao. Anaambiwa Mtume Muhammad, wewe sio mlinzi wao, wewe ni muballighi tu, kuwafikishia. Hapa anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila anayefanya kazi ya dawa ajue kazi yake yeye ni kuwafikishia watu, sio kuwalinda watu. Sasa wafanye wasifanye, kama hapa nikifanya kazi hii ndio inatosha. Sasa nije nitizame unaongopa au uongopi, hiyo sio juu yangu. Hapa mimi ndo namaliza kazi. Utakwiba au ukwibi, mimi huko siji. Umeelewa? Sio musaitir, sio inama, mimi ni muballigh tu, na Mtume Muhammad kazi yake ni hiyo hiyo, ni kuzungumzia watu na kuwafikishia. Sasa wao wenyewe ni kuyafuata yale, nayo ni nini? Ni haki. Tuishi maisha yetu katika misingi ya haki. Mwenyezi Mungu atujalie tuishi katika misingi hiyo, na sehemu kubwa kama tulivyoeleza leo, na nimesema hivyo kwa ajili ya faida yake, na maneno ni mengi sana kuhusiana na darasa ile, lakini tumefanya kwa ufupi ili kila mmoja apate namuzaji, apate mifano, aone Uislamu ni nini. Uislamu umesimamia juu ya nini? Haki. Na kipimo cha mwanzo cha haki kinaanzia kwenye nini? Ukweli. Leo hii watu wameacha maisha ya haki, wanaishi kiongoongo, wanaishi kidhana dhana. Hata uongo umepewa majina chungu mzima. Uongo leo unaitwa shule, uongo leo unaitwa mwimbo. Utasikia mtu sasa, nimemsomesha, nimemsomesha, nimemsomesha mpaka kaelewa somo. Unajua maana yake? Nimemuongopea, nimemuongopea mpaka akakubali. Uongo. Uongo. Vipi? Ah, ngoja bwana nikamwimbishe. Ngoja. Basi sio kwaya wala kaswida, anaenda kumuongopea huyo. Kwa hiyo maisha yameharibika. Uongo mpaka misikitini, uongo mpaka wapi? Uongo tu madrasa, uongo majumbani. Mume muongo kwa mkewe hujapata kuona, mke muongo. Umeelewa? Watoto waongo, nyumba nzima wanakutana waongo watupu. Baba muongo, mama muongo, mtoto, mdada wa kazi, mchota maji, jirani. Kile kisa cha mitaani cha kufungia darasa kile. Baba muongo, mwanawe muongo kweli kweli. Sawa? Anaanzia mbali tu baba muongo. Anambia bwana mimi niko ndani nalala. Akija mtu yoyote hapa mwambie sipo, Mwambie nimesafiri. Ushamharibu mtoto. Mtoto semaje? Sio jambo zuri wewe Abdul Jabbar kumwambia mwanao mimi nalala, akija mtu mwambie sipo, Au unamwambia mkeo mie. Mtoto kaka nje anacheza, wageni wamekuja. Hao. We, jambo jambo, shikamoo. Marhaba, Babako yupo? Ah, baba yupo kasafiri. Baba yupo? Kenda wapi? Ah, atarudi lini? Swali liko atarudi? Ambia hiyo hajaniambia, ngoja nikamuulize. Anaingia na he? Uongo, maisha ya uongo uongo. Mtoto huyu lazima akuwe muongo muongo tu. Sawa? Mtume Muhammad siku moja anahadithia Anas ibn Ammar, kitu kama hivi. Anas anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja nyumbani kwetu kututembelea. Mimi mdogo. Ghafla mamangu akanita, akaniambia taal haka, taal au taal u'tika. Mimi nikaenda, nikamwambia njoo, njoo nikupe. Yani mama yule anamuita huyo mwanawe, njoo nikupe. Akafika mpaka pale.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi ameipokea Imam Ahmad, anamuuliza yule mwanamke, ulitaka kumpa nini? Akasema nilitaka kumpa tende. Ambia usingempa ungeandikiwa wewe ni muongo. Hapa hapa ungechukua nafasi na dhambi za uongo. Mtoto mdogo ukimwambia njoo nikupe, basi akija mpe. Hapo ukitazama unaona hadithi nyepesi ya kawaida. Watoto wetu wanakuwa na vituko. Kuna baadhi ya watoto pia hawapendi kuoga. Kuna watoto akioga hapendi kuvaa. Kuna mtoto mwingine akivaa hapendi kupaka mafuta. Si mnaishi na watoto huko? Sasa ili aje kuvaa au kupaka hayo mafuta, njoo njoo nikupe chokoleti. Sasa mtoto akili yake ipo kwenye nini? Ukienda pale unamkamata, unamvalisha sweta, ushamuongopea na ushaandikiwa dhambi. Mwambie njoo uvae. Unajenga misingi ya mtoto huyu tangu mdogo, njoo uvae. Hii mnanielewa vizuri? Wazee fulani walikuwa waongo sana, wawili waongo alafu wezi. Wameishi katika maisha yao juu ya uongo na wizi kwa muda wa miaka mingi, mpaka wakawa wazee sasa hawawezi tena kuiba, ila uongo upo, lakini kuiba. Wakashauriana, bwana, itabidi sasa tumpate mmoja katika watoto wetu tumfundishe wizi na uongo ili atutumikie. Sasa si hatuwezi tena kukimbiza wala kukimbizwa. Wakakipata kitoto kizuri wakakifundisha, na mara nyingi adwa albalidi ila aljalidi saria kaljamrati tudau ala aljamadi fatahmuda. Siku zote ubaya kumwendea mzima ni rahisi kuliko uzima kumwendea mbaya. Kama vile jinga la moto likiwekwa kwenye jivu, kinachobadilika kumpata mwenziwe nini? Moto huwa jivu au jivu huwa moto? Moto huwa jivu. Basi siku zote ukikaa na mtu mbaya, na wewe mara moja utakuwa mbaya. Kama hivi tupo katika corona COVID-19. Mwenye corona ni rahisi kumpa mzima kuliko mzima kumtibu mwenye corona. Mtu mzima anaweza kumtibu mwenye corona kwa kukaa naye, ila yule mwenye corona atamharibu huyu. Hawa wazee wakamfundisha yule kijana mpaka akawa muongo hatari. Maana kuna hatari na hatari. Akawa bwana anakwenda anakuiba, anawaletea wazee wanakula, anakuiba, wanagawana. Siku moja akaenda kahangaika mjini pale, hakupata cha kuiba isipokuwa alipata kibuzi hiki kimoja. Akawaletea wazee usiku, wachachoka, njaa na wauma. Ah, sasa wewe mtoto, hiki sisi tutagawana vipi? Kibuzi kimoja tena kidogo. Kaambia wazee wangu, leo nimejitahidi, hata nyinyi si mlikuwa mnakosaga kuiba, mimi leo ndo nimekipata hiko, tena nimekosa kosa kufa, ndo nimekileta hiki. Wale wazee kwa sababu ni waongo na wana roho mbaya, wakasema hapa tukinyime hichi kitoto, lakini tutafute mbinu. Unajua mbinu wenyewe? Akasema basi tulaleni, tulale. Atakayeota ndoto tukufu ndo mbuzi atamchukua yeye. Atakayeota ndoto tukufu, mwizi ana ndoto tukufu, muongo anayo ndoto tukufu. Yule mtoto haraka haraka, kwa sababu kafundishwa na wale na cha kurithi uzidi, akisema hawa washapanga mpango kunidhulumu hawa, ndoto tukufu siwezi, tuna ndoto tukufu sisi. Haya, tulaleni. Wakalala wale wazee, watu wazima, kuweka kitu na box, wamelala kweli. Mtoto kutazama, huyu kalala na huyu kalala, akamchukua yule mbuzi akaenda kumfunga mbali anakokujua yeye, kisha karudi naye kajilaza katikati ya wazee wake, kisha wapiga. Wanaamka asubuhi wale wazee bila ya kujua kama mbuzi pale katolewa, akaanza wa kwanza, vipi wewe umeota nini? Sasa mimi nimeota hapa tulipolala, kaja buraki kanichukua mpaka Baitul Haram, mpaka Maka hivi. Na ndo ndoto tukufu kaota, akaipelekwa wapi? Maka. Hivi baada ya Baitul Haram tena yule mwingine akasema, mimi nilivyoota nimetoka hapa mpaka Palestina, Baitul Muqaddas, maana kama safari ya Miraji. Kamaliza.
Ndio tukufu. Wewe mtoto akasema mimi da, kumbe ndiyo maana mtoto huyo, kumbe ndio maana. Unajua hapa wakati mmelala wamekuja wezi hapa. Wamekuja wamenipiga kabali, wanaondoka na yule mbuzi. Mimi nawaamsha wazee wangu, kumbe mmoja yuko Maka, mwingine yuko Palestina. Wakaambia wewe mtoto shika adabu yako wewe, mbuzi unaye wewe. Rabbana anfa'na bima 'allamtana waj'alna alladhina Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahlil kutri unsa wa zakar. Rabbi wafina wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqin kulla halalan daima wa akilla atqiya udama nahza bil khairi wa nukhfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shuyun wa asirra birridha minka al-uyun waqdi 'anna rabbana kulla shuyun qabla an ta'tiyana rusuluna waqdi tur anta akram man satar. Wa salatullahi tabkal mustafa man ila al-haqi da'ana wal wafa fi kitabin fihi